Sana Mhashamu Baba Askofu John Pisa, askofu wa jimbo letu la Lindi, waheshimiwa mapadre kwa ujumla wenu, viongozi wa serikali, wazazi na nyinyi wote, taifa la Mungu. Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Tunasema na hiyo ndiyo asili yake, tunasema wow, wow, wow mara tatu, twende. Basi kwa nafasi hii, kama nilivyopewa nafasi na msema chochote, niongee au nitoe shukrani, na nashukuru kwamba kuna mambo yamekwishafanyika, lakini si mbaya sana nikayarudia kwa ufupi na sio yote kwa pamoja. Awali ya yote nianze kwanza na utambulisho wa pamoja. Utambulisho wa pamoja. Father Eric amekwisha watambulisha wanashirika wenzangu na mmewaona. Hivyo niseme kwamba hiyo inatosha, lakini wapende pia kuwatambulisha wazaa chema. Wazaa? Kwa sababu kama baba mmemsikia kwenye mahubiri yake anasema wito unatoka kwenye familia, na mafamilia hiyo ndio inakuwezesha wewe kufikia malengo yako, na hivyo basi ni vizuri kuwatambulisha mbele yenu. Niwaombe wazazi wangu wasimame na wapungie waamini. Familia haishi tu na hao, wapo ndugu, wapo wadogo zangu wanne, wapo pia walezi ambao ni mama mlezi nimekaa naye huko Dar es Salaam kwa upendo mkubwa, hata nikaweza kusikia hii sauti ya Mungu mikononi mwake, kusoma na kumaliza na hata kujiunga shirika, na leo hii nasimama hapa kama padre. Naomba Mama Ana Michael Mapita, popote ulipo simame mama yangu mlezi. Wapo pia wadogo zangu, mimi ndio kifungua mimba chao wa kwanza katika familia. Hivyo wapo wadogo zangu wanaonifuata, yawezekana wapo hapa au hawapo, lakini yupo Sara Elman, bila shaka hakuweza kuja hapa, kuna mambo mengine anayafanya, lakini pia yupo Martin Elman, yupo Ludwig Elman, yeye anasoma chuo huko Mbeya. Lakini pia yupo mdogo wangu kwa mama mzazi ambaye anaitwa Zakia Hemeti. Kama yupo popote alipo wasimame, na kama yupo hapa pia, naomba bibi popote ulipo simame, wapungie mikono. Naomba mashangazi wote upande wa baba na wote waliokuja kumsindikiza baba kutoka upande wa baba wasimame kwa ujumla wao na wapungie mikono waamini. Na kwa upande wa mama ambaye ndiye anatoka katika wilaya hii, wapo ndugu zake ambao wameambatana nao, sitaweza kuwataja mmoja mmoja. Naomba wote mliposimameni muwapungie waumini mikono. Asante. Wanakwaya wa Kawe au wawakilishi kutoka parokia ya Kawe mmekwisha waona, kwa hiyo wao sitawarudia, lakini nawashukuru pia kwa upendo wenu. Na kwa utambulisho huo, yawezekana niweza nikawaacha kundi maalum ambao wanafunzi wenzangu niliosoma nao kutoka shule ya msingi, sekondari kule Dar es Salaam na Kama wapo hapa, naomba wasimame wawapungie waamini mikono. Wanafunzi kama wapo, kama hawapo tumshukuru Mungu, lakini nijue kwamba nilitembea nao. Wapo wanaparokia wa Mtakatifu Mikaeli Kawe, nimekwishaona. Wanaparokia ya Lionja, popote mlipo msimame na muwapungie waamini mikono. Wanaparokia wa Lionja. Wapo wana kigango cha malaika mkuu Mikaeli Mtua. Tunaye malaika mkuu Mikaeli Mtua, ni kigango changu ambapo mimi ndio nilijifunza au nilianza safari yangu ya imani. Naomba kama wapo wote wasimame na kuwapungia mikono waamini. Na sasa nipende kumshukuru Mungu au kutoa shukrani za pekee. Awali yoyote namshukuru Mungu aliye chanzo na asili ya mema yoyote, hata ameniwezesha mimi kuijongea altare ya Bwana siku hii ya leo iliyokubalika kwake, baada ya malezi niliyoyapata kutoka kwenye familia, shule mbalimbali nilizopita na mpaka shirikani, na hatimaye Mungu akanionyesha wazi kweli kwamba nimeitwa, na ndiyo maana leo nimesimama hapa nikionekana na muonekano huu. Asante sana Mungu. Lakini pia niendeleze shukrani zangu kwa Baba Askofu. Mheshimiwa sana. Niseme asante sana Baba Askofu kwa kukubali kunipa daraja takatifu, lakini pia kuja katika parokia hii ya Nachingwea, wewe mwenyewe ukinileta pasipokuwa na ubaguzi wowote, kwa upendo wako nilioonja hizi siku zote ambazo nimekaa katika nyumba yako ya kiaskofu. Asante sana. Ninawashukuru pia wakuu wangu wa shirika ambayo leo wanawakilishwa na mwakilishi Father Eric Mairura. Amekwisha sema bado wanaendelea kujadili wapi nitatumwa. Hiyo ni kumaanisha bado wananifikiria, kwa hiyo mimi bado ni Msalesiani, na kwa sababu hiyo niwashukuru kwa malezi mazuri walionipatia, hasa baada ya kujiunga shirika katika nyumba zote za Kisalesiani nilizopita, Mafinga, na baada ya Mafinga nimeenda Nairobi, tumerudi Morogoro, na nilikuwa na baba yangu Padre Michael Palatiplat ambaye ni mlezi wangu wa kiroho, yani spiritual director. Naomba kwa heshima tu asimame na kuwapungia waamini mkono. Yupo kule mbali kabisa. Yule baba nimetembea naye tangu hatua ya novisiate mpaka teolojia na maliza, na yeye ndiyo aliye saini na kunieleza kwamba kweli naona umeitwa na Mungu, endelea kupita katika njia hiyo ambayo Mungu amekuita. Asante sana baba kwa malezi yako. Na nawashukuru Wasalesiani wote ambao wametoka kwenye nyumba zetu 10 za hapa Tanzania, waliokuja kushiriki tukio hili la kihistoria. Sio kitu rahisi kwa gharama zilizopo sasa, wameweza kujitoa, na hii ni kuonyesha ni upendo wa dhati walionao wa kuja kushiriki nami, na hata leo sijisikii mpweke, bali najisikia nipo mikononi mwa ndugu zangu Wasalesiani. Asanteni sana kwa ujumla wenu, nyumba zote 10 za Wasalesiani wa hapa Tanzania. Tumewasimamisha wageni kutoka Kenya, wale ndio WAWATA, tukisema kule Kenya wanaitwa CWA, yani Catholic Women Association. Hiyo ndio Lugha yao na wanamoto wao wanasema, nikisema CWA watasema strong in faith, yani unakuwa imara katika imani, na hiyo ndio itakayosaidia kulea hata walio kwenye miito. Kwa hiyo mimi nilipitia parokia ya Kristo Mfalme na nikafanya kazi kwa muda wa miaka 3, na nilipowaambia kwamba sehemu ninayoenda kupatia upadirisho ni mbali, hamtaweza, wakasema haiwezekani, lazima tuje huku. Wewe mbona ulisafiri miaka 4 ukaja kwetu, kwa nini ukuona mbali na sisi kwa nini tuone mbali? Ndio maana mnaona wawakilishi wao wale watano wako hapa. Niwashukuru pia mapadre ambao wameniandaa kiroho kabla ya kuijongea altare ya Bwana kutoka kule Kenya, padre wa Karmeli aliyetuongoza kwa mafungo tukiwa na kaka yangu Padre Valerian, tukifanya mafungo kwa muda wa wiki moja, na baadaye hapa Tanzania nimefanya mafungo peke yangu katika abasia ya Ndanda, na walinipa muda mzuri wa kuwa monaki kwa muda wa siku 4, lakini mimi nikiwa Msalesiani, lakini nilifuata taratibu zote na imenisaidia. Ndio maana leo sikugeuka nyuma, bali nimesema Bwana, nipo tayari kukufuata, na ndio maana niko hapa. Niwashukuru pia masista na mapadri wa parokia ya Lionja na Mnero na umoja wetu. Masista na mapadri wa parokia ya Lionja na Mnero, popote mlipo, naomba msimame na kuwapungia waamini hawa mikono. Basi naweza kusema nyinyi nyote, nilipokuwa nimekaa pale baada ya kupewa daraja takatifu, nilisema ni nini nitakachomrudishia Bwana, kwa sababu wote hawa wamekuja kulishuhudia tukio hili ya kihistoria. Je, ninastahili kukusanya umati huu wote? Kwanza mapokezi ya jana, ingawa kwamba ilikuwa imeambatana na kumpokea baba askofu, lakini haitokei kwa bahati mbaya. Hizi ni neema za Mungu. Yote yametokea kwa sababu Mungu ameniongoza na kunilinda vyema hata kufika wakati huu. Sasa kazi ambayo nimepewa au katika mahubiri baba askofu ameniambia nikawe chumvi na nuru ya ulimwengu. Tena kwetu sisi shirika letu linafanya malezi ya vijana. Ninaomba muendelee kuniombea ili nikawe chumvi na nuru ya ulimwengu kwa vijana, hasa wale maskini, nikifuata nyayo za Mtakatifu Yohane Bosco aliyeanzisha shirika letu, na mimi nikawiwa kwenda kufuata karama hiyo, na wakuu wa kushirika wakaona ninafaa, na hata leo nipo baba mwalimu na rafiki wa vijana katika kanisa. Kwa vijana mmepata baba. Cha muhimu ni ninyi kuendelea kuishi maisha yanayompendeza Mungu na kuendelea kuniombea ili niweze kuwa padri mwema, mchungaji mwema wa vijana na katika kanisa kwa ujumla. Asanteni sana nyote mliokusanyika hapa na Mungu awabariki sana.
Asante sana Baba Fulbert kwa neno la shukrani. Tunakumbushwa wote kusema asante tunapopata neema na baraka kwa Mungu, mema kwa wenzetu, usijisahau mwenyewe kujishukuru. Sasa ni nafasi ya Mhashamu Baba Askofu kusema neno la shukrani mbele yetu. Baba, karibu.
Kristo tumaini letu. Naona kiu naiona. Haya, mnasikia njaa bado? Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya siku ya leo, kwamba Mungu ambaye anaandaa Miito na Mungu ambaye anatujalia ameyawezesha haya kwamba katika kanisa lenu hili la Nachingwea Mungu leo ametupatia padri, tumpongeze. Basi nampongeza tena ndugu yetu Padre Fulbert Ngonyani Msalesiani kwa kukubali wito huu, na tunajua amepita maeneo mbalimbali, lakini Mungu anaita wengi kwa kweli, lakini wengine ni kama kijana tajiri, wanaondoka warudi. Yeye amerudi, amebaki mpaka leo, ndio maana tunamshukuru kwa hilo. Lakini pia tunawashukuru washirika lake kwa kuamua kufanya upadisho katika jimbo letu, hasa katika hii parokia Nachingwea. Yeye ni mwanashirika. Shirika lina wajibu, lina uwezo wa kuamua kufanya upadisho popote au wakaita mtu yoyote na mahali popote. Kwa hiyo tunawashukuru pia kwa heshima mliotupatia. Salesian wa Don Bosco, asanteni sana. Na kwa sababu bado mnafikiria huyu Fulbert mtampanga wapi, mngemwacha tu Kulindi, sisi tuna kazi za kutosha huku. Kuna parokia zetu hazina mapadri, kwa hiyo mkimwacha huku, siku mkijipanga mkapata mahali, alafu tutazungumza, labda tutaomba mbadilishe, mchukue yeye mtupe mwingine. Lakini kwa kusema hayo, niendelee pia kuwaomba wana Don Bosco. Najua maombi yetu yalishafika ofisini kwenu, mtangulizi wangu ameyatanguliza, na mimi narudia tena, mwakilishi wa mkuu wa shirika Padri Eric, tunaomba ufikishe ujumbe wetu kwamba tunahitaji Don Bosco huko katika jimbo la Lindi, si ndio jamani? Wakatusaidie katika utume, watusaidie kutuliza kiu ya Mungu katika jimbo la Lindi. Kwa hiyo asanteni tena wana Don Bosco. Na pia niwashukuru nyinyi watu wa Nachingwea kwa namna ya pekee mkiongezwa na paroko wenu Paulo Chembe, mwana baba paroko na wanaparokia wote kwa kuiandaa siku hii ya leo. Hongereni sana. Pia nawashukuru mapadi wa jimbo waliokuja kwenye hili tukio. Huyu padi sio wa shirika, ni wa shirika, lakini nawashukuru mapadi wa jimbo langu kwamba wamejitokeza. Hebu mapadi wangu wasimame tuwaone. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba wanajimbo, mapadi wa jimbo hawaji tu padisho wanajimbo, lakini wanakuja pia kwa wanashirika. Tunawashukuru mapadri wa jimbo la Lindi, lakini tunasubiri upadisho wa mwanajimbo wetu, si ndio jamani? Utakuwa lini? Mwakani. Sasa Nachingwea mara ya mwisho mtu amepadishwa hapa lini? Wengine labda hamjazaliwa nini? Padisho wa mwisho hapo ulikuwa lini? Hakuna anayekumbuka eh? Wananiambia 2005. Okay. Okay. 2007. Kwa hiyo karibu miaka 14. Miaka 15 padri wa mwisho wametoka hapo. Kwa hiyo huu udongo inaonekana usikii nani, hausikii maji utoe miito. Kwa hiyo wanaparokia tuendelee kuombea miito, sawa jamani?
Ili tuje kupadisha hapa watu. Siku moja muwe kama hao wazazi waliokaa hapa kwamba huyu ni mwana wetu. Alafu tunawaambia wazaa chema msimame, alafu nyewe mnasimama na nyewe mtakuwa hapa hapa, si ndio? Kwa hiyo tuendelee kuombea miito. Kwa hiyo nashukuru, na mimi bado nitakuwepo, nitatembelea parokia za huku mpaka Jumapili, alafu nitarudi. Huu ni upadisho wangu wa kwanza, kwa hiyo na mimi nashukuru. Ni upadisho wa kwanza, lakini pia ni upadisho halali wa Kanisa Katoliki. Kwa hiyo kwa sababu hiyo naomba nimkabidhi padri mpya cheti rasmi kuonyesha kwamba upadisho huu ni halali na ni wa Kanisa Katoliki. Popote atakapoenda atakuwa padri wa Kanisa Katoliki. Kwa hiyo padri, karibu hapa mbele. Kupewa upadisho ni kitu kimojawapo, lakini padri pia anapewa ruhusa maalum sasa ya kuadhimisha misa na kuadhimisha sakramenti. Wakati mwingine inaweza kusubiri muda au inahitaji pia akutane tena na wahusika. Kwa hiyo mimi nampa hizo wanaita faculty moja kwa moja. Kwa hiyo kama unataka kuungama na kuadhimisha sakramenti zingine, ruhusa hiyo imetolewa kwenye jimbo hili, lakini pia huko watakapoenda pia akiwasiliana na wahusika wenyewe ijulikane kwamba na faculty zimetolewa. Haya, asanteni sana.
Asante sana Mhashamu Baba Askofu kwa neno la shukrani na kumkabidhi Padre Fulbert dokumento za msingi kwa kazi yake kama padre. Naomba sasa tusikilize matangazo mafupi mafupi. Tangazo la kwanza, maandamano kwa sisi mapadri na waministranti wa altare yatakuwa mafupi. Maana yake tutainamia msalaba na kupiga magoti mbele ya tabernakulo, tutakuja huku moja kwa moja sakristia. Wakati huo waimbaji wakiendelea kuimba wimbo wa mwisho wa kumaliza ibada yetu. Tangazo lingine fupi, hapo nje kuna t-shirts zinauzwa zenye nembo ya baba askofu wetu mpya, Baba Wolfgang. Kwa hiyo usitoke bila kuwa na kumbukumbu. Bei nafuu tu, usiniulize shilingi ngapi, kawaulize wanayeuza, lakini bei nafuu. Shikilia hilo neno muhimu sana, bei nafuu. Kwa hiyo karibuni. Neno la mwisho, mambo ya kula. Wote tutakula. Mambo ya kushiba usiniulize, ila wote tutakula. Kwa kawaida kwenye sherehe kushiba ni nadra, tunashiba nyumbani, ila wote tutakula. Sehemu ya kugawiwa chakula nimeelekezwa ni moja tu kwa wote kwenye ukumbi wetu hapo tuliouzoea, ila kwa taratibu. Ataanza Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mwakilishi wa mkuu wa shirika la Wasalesiani, padri wetu mpya Fulbert, mwakilishi wa serikali, viongozi wengine wa serikali walioambatana na yeye, baba paroko wa parokia hii, mwenyekiti wa halmashauri walei parokia hii, wazazi Wa Baba Fulbert na wawakilishi wa familia 10 wanafamilia hao kutoka Mtua, 10 kutoka Lionja. Halafu wazee dao, mzee wetu mstaafu mbunge wa muda mrefu jimbo la Nachingwea, mzee Edgar Maokola Majogo. Hawa niliowataja watapokea chakula kwanza na kuingia ukumbini. Kundi litakalofuata watakaoingia tena ukumbini ni watawa wote wa mashirika yaliyokuwepo leo, wakiwemo Wasalesiani na wawakilishi kutoka maparokia yetu na nje ya jimbo la Lindi, na watapokea chakula hapa mwanzoni, wataingia ukumbini. Mezani kwa mapadri, usiende kwanza kabla hujapata chakula. Mapadri wa jimbo na majimbo jirani, waseminaristi wakubwa, wale walio seminari tayari na wale walio nyumba ya malezi kule Majengo Mtwara. Ninyi pokeeni chakula kundi la pili, sehemu ya kukaa nyumba ya mapadri. Kama hujasikia katika kundi hili, makundi haya mawili, wengine wote tutafuata kupata chakula. Wanakwaya, waministranti na wawakilishi wengine wote tutapata chakula. Ukipata chakula utaelekezwa mahali pa kukaa. Viti viko vingi, hakuna atakaye kula amesimama, vinginevyo uamue mwenyewe. Kwa hiyo utaelekezwa na kamati ya chakula, wote tutakula, ili mradi utaratibu ufuatwe. Hilo limeeleweka. Kama hujanielewa, wanakamati wapo huko nje, waulize, watakuelekeza. La mwisho kabisa, pamoja na kuwashukuru wote mliokuwepo, tuwashukuru wanahabari waliokuwepo hapa, Radio Maria na Jugo Media kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam. Ni wanashughulika ni radio eneo na mambo ya television inahusika vijana viwawa jimbo kuu la Dar es Salaam na jimbo kuu la Dar es Salaam kwa ujumla. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri. Sina mashaka wale wenye simu janja wakubwa kwenye YouTube kifungua unaweza kuona baadaye matukio haya ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu, karibu altareni, tayari kwa kuanza maandamano. Vijana wa hudumu, sogeeni altareni, na mapade tujiandae tayari kwa maandamano. Wakati wote tusimame na wanakwaya mtuongoze kwa nyimbo ya mwisho. Asanteni sana.
Maandamano yaanze, baraka tulishapewa. Waimbaji wimbo tafadhali. Mapadre karibu wawili wawili.